Sikia, nikatoka polepole hivi, nikafungua mlango na nikatoka nje. Dada yangu akabaki ndani ya gari. Basi, ndio nikaamuka. Hiyo madoto nilaletewa wakati nataka niende mazoezi. Sasa saa ya mazoezi inanikatisha ndoto mingi. Yeah. Alafu verses ni mingi, pastor, ya apostle.
Ni sasa.
Nimekuwa nikiambia hao mbili.
Ni sasa. Mungu akubariki.
Shangaa.
Now, hata ni vizuri kila mara nataka kuambia specifically Mama Ruth na Bwana. Unabii ni nini? Na kabla tusikie nini, ningependa kusoma hiyo Yeremia yenye umepewa 1 verse 17.
Mm.
Get yourself ready. Stand up and say to them whatever I command you. Do not be terrified by them, or I will terrify you before them. Kwa Kiswahili, yaani usiogope, sema kile Mungu amekwambia utuambie, usiwaogope ama nitakufanya uwaogope, yaani ama nitakuaibisha. Tuelewana? Kwa hivyo wakati umepewa neno la unabii, unapopewa neno la unabii unajua halitoki kwangu, ni la Mungu, ni sharti useme. Tuelewana? Sio ati ni lazima ati si ati pengine labda, hapana. Neno la unabii linakuja kufanya mambo matatu: kuturekebisha, kututia moyo na kutufundisha. Nitajifundishaje? Kwa mfano kama Mzee Michael alipata maono yake, si ndio? Ule wakati ikamrekebisha maha.
Na
Neno la unabii linatufundisha kitu fulani. Kwa mfano tumekaa hapa, lakini tunajua kuna pesa zinakuja za shamba, si ndio? Shamba ya
ya kanisa
tumeshapewa maono kwa mambo ambayo yatafanyika na kinaganaga.
yatafanyika.
Leo tunaambiwa pesa zinatoka wapi? Hatutachanga. Wale ambao wa mahitaji ndio watatoa hiyo pesa.
Pesa.
Umeona hiyo unabii yenye imekuja? Mungu anasema kimafumbo. Kwa hivyo akikuja pale kwa stia za kipanda, hali yako ngumu, hufai kufa moyo. Mungu atakuinua.
Kuinua.
Alikuinua, alikuonyesha ile na kuonyesha hii. Sababu si ni kiwanja.
Mm.
Kwa hivyo wakati unapewa unabii, wewe ni chombo umetumiwa. Sahani ikiwekwa chakula inafaa kukaa pale, inafaa kuliwa, si ndio?
Mm. Mm.
Sharti iliwe. Usiposema utahukumiwa. Wakati unabii umekuja, kwa mfano kama umekuja saa hii, utamwambia pastor, nimeonyeshwa. Ako na uhuru wa kuuliza umeonyeshwa nini, utamwambia. Ako na uhuru wa kuambia se, hiyo ni authority ya pastor, sawa sawa.
Mm.
Lakini vizuri wewe umwambie roho amene, usimfinye roho, usizime moto.
Mm.
Tunaelewana?
Mm.
Useme ati oh, nikisema itakwaza mtu. Mwenye amekutuma, mwenye amekuita ni mwanadamu.
Mm.
Heri kumfurahisha mwanadamu ama Mungu?
Mm.
Bora unajua ni ya Mungu, si yako.
Mm.
Sawa sawa.
Mm.
Jambo lingine, wakati unabii umekuja, useme hapo na uishe na ha.
Hapo.
Wakati umeambiwa fulani, Bwana amenena, kuna tabia ya kumpiga mke wako, kuanzia leo acha, inaishia hapo. Ni kama deliverance. Ukimtoa mtu pepo, ashatoka, ako huru, mwache aishi huru.
Mm. Huru.
Unabii ukikuja, ule mtu ako na ni moto, ni kama jehanamu iko ndani yako. Usiposema jehanamu iko ndani yako, ukishamwambia jehanamu imekutoka imeingia kwa yeye, ataamua kama atatii ama hatatii. Si wewe umshurutishe. Ushamwambia, ukimwambia umemhukumu. Kama yeye hatafanya shahukumi.
Shakuni.
Unabii ni hivyo. Kwa hivyo vile umesema ugonjwa ulikuwa hivyo, kuna mambo utajifunza with time. Sawa sawa, inaweza kuwa haihusiani, lakini wakati neno la unabii limekuja liseme hapo, kunakuwa na uchungu fulani, kuna kitu umerealize. Mungu huwa anasema na ukali, unasema mbona huyu mtu asikii? Umerealize, eh?
Mm.
Mbona asikii? Mbona anamdharau Mungu? Nabii anakuwa na ukali. Saa ingine hata unaweza kusikia kupiga mtu kofi. Hiyo ni mzigo wa nabii, lakini lazima ulie, utaenda utalia kando, utamwombea yule mtu, usiende kumkumbusha tena, hapana.
Ukienda kumkumbusha tena, unagawa moto na yeye. Usiende kumwongea pengine, hapana. Akienda akisikia umeambia wengine kando na kwa madhabahu, umemkosea Mungu. Ni sawa? Kwa hivyo unasema hapo, ile hapo umesema during the week, umeona during the week umeisema, na ile hapo tuonyeshwa hapa. Sasa Mungu amenena kitu. Kwa nafasi yake atakwambia sema ama njoo nabii. Lakini usionyeshwe alafu nyamaze. Roho atanungunika. Akinungunika kipawa chako hakitakuwa. Sawa sawa? Kipawa chako kitafifi na kipawa chako kitafanya kazi zaidi wakati utakuwa karibu na moto. Pastor. Sawa sawa? Kipawa kinalishwa. Kinalishwa. Wakati anaongea na wewe, yeye ako step ahead. Anakulisha, kuna kitu anakulisha. Wakati mimi naongea na wewe hivi, kuna vitu zinafanyika kwa ulimwengu wa roho ambao hauoni. Ndio maana unasikia umesema Pastor Moses ameenda ameombea mtu mahali huyo wa kansa, ama ni wapi?
Tulikuwa tumeenda kumwomba.
Mlikuwa mmeenda kina nani?
Tulikuwa na Pastor Moses.
Yeah, unaona hiyo yote ni neema ya hapa. Hii roho mwenye ako hapa ameingia kwa kiwango. Sawa sawa? Kwa kiwango. Hiyo ushirika kuna kitu inazaliwa ndani yako, ni kama mimba. Sawa sawa? Ni kama mimba unakuwa nayo. So wewe ukikula neno vizuri, mimba yako itakuwa. Itaanza kuonekana hivyo. Sawa sawa? Kwa hivyo kila Jumapili kutakuwa na nafasi baada ya shuhuda, kutakuwa na dakika 10 ama dakika 5 ya unabii. Sawa sawa? Nabii huyu aseme yake, aseme yake, na dakika 10 ya evangelist atie watu moyo. Kwa sababu najua evangelist nafasi yake mara nyingi iko nje huu mlango. Si mnajua evangelist ni pastor wa nje. Wengi wao wafahamu, mnafahamu hiyo? Evangelist ni pastor wa nje. Sawa sawa? Lakini ni sehemu ya kanisa. Kwa hivyo akikuwa hapa kazi yake ni kututia moyo. Kwa hivyo pia atapewa nafasi yake vile vile kama vile wanabii wanapewa, pia atapewa nafasi ya dakika 10 kabla pastor hajachukua kusema neno. Sawa sawa? Ili kila kipawa kikue na kanisa. Ni sawa? Kipawa hakiwezi kukua kikinyamaziwa, lazima kipatane na ule moto. Tumeelewana? Kwa hivyo be careful. Be careful kwa sababu Petro wa pili 1 mstari wa 20. Unasema nini? Second Peter 1 verse 20. Pengine mtu atusomee kwa Kiswahili. Second Peter 1 verse 20 and 21.
Awali ya yote yawapasa mjue kwamba hakuna unabii katika maandiko uliofasiriwa kama apendavyo mtu mwenyewe. Kwa maana unabii haukupa kamwe kwa mapenzi ya mwanadamu, bali watu walinena yaliyotoka kwa Mungu wakiongozwa na Roho Mtakatifu.
Naona unaongozwa na Roho Mtakatifu Akikuonyesha wewe kama mtumishi unatii, si ndio?
Mtakatifu.
So tufungue mioyo yetu. Unajua wakati namwambia na mara kabla hujasema Mungu amenionyesha, mtukuze Mungu kwanza. Kila unabii honor, acknowledge him. Wakati inaandikwa Biblia unajua hii ni ya NIV, si ndio? Lazima useme mimi nasoma NIV, ume acknowledge the version, si ndio? Kwa hivyo wakati umeleta unabii, umepewa maono, si yako. Kwanza mpresent Mungu the source. Ndugu wapendwa, Bwana asifiwe. Tunajua Mungu ni Mungu wa upendo na amenipa maono, na maono haya ni ya kutia moyo, au maono haya ni ya kurekebisha, au maono haya ni ya mafundisho. Nitaenda kuyasema. Ukiyasema hivyo umejitenganisha na, si ndio? Itakuwa imetoka kwa Mungu. Umeona? Kwa hivyo kwa sababu umemintroduce mwenyewe, Kuwa ni Mungu wa upendo, ni baba yetu. Na maono haya tunajua maono yanafanya mwambata, wewe unajua nia yake kwa hii. Kwa hivyo ukianza kuambatanisha, watu wanasema, oh, ni Mungu anatunenea.
Unanena.
Karibu Evangelist. Karibu. Ukiwa hivyo, watu watajua ni kipawa, ni neema ya unabii nasema.
Mm.
Sawa sawa. Kwa hivyo kabla huja gain muscle, usimbebee Mungu mzigo. Sawa sawa. Mungu anajitetea mwenyewe.
Mwenyewe.
Kwa hivyo ukipata unabii, sema mtukuze Mungu, muintroduce kwanza Mungu, ni Mungu wa upendo. Na haya maono ameyasema kwa ukali, ameyasema kwa upole, lazima utupee that atmosphere. Sawa sawa.
Amen.
Niliingiwa na uoga, mnamjua Dr. War? Dr. War, mnavyo yanaongeanga na kutisha. Vile inamkujia ndio anaileta hii. Ukitunyiwa the atmosphere, utadhania hii ni kama ile ya juzi. Mungu anaweza kuambia leo nenda. Kesho anakuambia nenda. Ni sawa. Leo kwambia mwanangu nenda. Kesho kwambia nenda. Hii ingine amesema kwa lazima utuambie kuwa Bwana mara hii amenikujia kwa uka.
Okay. Mm. Kwa ukali.
Usipotupea ile mandhari, ile picha ya mandhari. Nilikuwa natembea, ni kama nilikuwa natembea, kukakuwa na nyoka. Unajua hii ni kama movie, si yeye. Lakini ukisema tu kuna barabara na ni kama kuna nyoka, hiyo hujatupea picha kamili. Na kwa maono hakunanga kitu kibahati mbaya. Sawa sawa. Ukiona nyoka na uone Brother Bukko hapo karibu, ni kibahati mbaya kuonekana hapo. Kuna message fulani.
Mm.
Na roho ya fitina.
Kwa hivyo lazima ile picha yenye muonyesho uilete kikamilifu. Na pia inafaa ujitenganishe kuwa mimi sio Mungu. Haya si mawazo yangu, mimi ni chombo tu. Kwa hivyo lazima utuelezee. Na kama hujatuelezea ile message, jitenganishe nayo. Sawa? Kuwa ni sana wakati tunasoma neno kwa Biblia. Hata iwe kali namna gani. Unasikia pastor anauliza, ni mimi, ni maneno yangu? Sema hapana. Ni maneno yangu? Hapana. Ni nani amesema? Imeandikwa. Amejitenga na?
Naye.
Kwa hivyo hata kama ni bibi yake amemgonga, hawezi kwenda kumtetesha kwa nyumba. Ni Biblia imesema.
Mesema.
Pia nabii. Kama maono ni ya Mungu, ni sawa na ya hii Biblia. Kwa hivyo honor the source.
Mhm.
Tumeelewana?
Yes.
Always mtukuze Mungu kwanza kabla hujapeana message. Ukimtukuza Mungu itatutune sisi pia. Oh, kwa hivyo kuanzia sasa hatusikii kutoka kwa Gladys. Tunasikia kadri alivyoongozwa na Roho.
Mtakatifu.
Okay, hii ni ya kuturekebisha. Okay, hii ni ya kutufundisha. Okay, hii ni ya kutukemea. Kwa hivyo niko tayari kukemewa na Mungu, sio Gladys. Ukimaliza, hayo ndio maono ambayo Mungu amenionyesha. Mubarikiwe. Utalaumiwa. Lakini nikisema ni kama hapa one person, kuna mtumishi mmoja tumekuwa naye kule Eldoret. Anaweza amka asubuhi. Tumekuwa naye wiki nzima. Aseme nimeona giza kwa madhabahu. Na mimi nimeona kwa madhabahu wiki nzima. Namuita. Ni pastor amesema tumekuwa tukifunga na wewe wiki nzima. Umesema umeona giza kwa madhabahu. Ah, nilisema tu. Eh? Ulisema tu.
Mm.
Eh, nilisema tu. What do you mean? Ah, unajua hii nilisema tu. Saa hiyo washirika wameenda kuuliza Pastor Lydia, mbona yule amesema kuna giza, ni giza gani? Ameleta maswali kwa washirika wachanga.
Mhm. Mhm.
Sawa sawa.
Mhm.
Ameleta maswali.
Maswali.
Ameibua maswali, wanashangaa. Hii kanisa iko na mapasta watatu.
Mhm.
Na huyu mmoja amesema kuna ameona giza kwa, na mimi nikienda kumuuliza kwa upole, nataka kujua kama kuna pepo, pengine pepo niko naye mimi ama ni huyu pasta mwingine ama amekuja akitoroka, tujue. Yeye anasema amesema tu.
So wakati unaonyeshwa jambo, sema mahali umelitoa, tunajengana. Roho hawezi kufanya kazi kwa ushirika wa mtu mmoja.
Mm.
Hawezi ponya watu Brother Bukko akiwa ndani ya nyumba. Sawa sawa.
Mm.
Kipawa hakiwezi kukua nikikaa ndani ya nyumba peke yangu. Roho wa Mungu hatafuti mtu mkamilifu. Hatafuti a holy person kwa sababu hayupo. Anatafuta anayenyenyekea.
Mm.
Amen.
Anayefanya nini?
Nyenyekea.
Mwenye dhambi ambaye ananyenyekea.
Mm.
Amen.
Mtu ambaye ananyenyekea ni mtu ambaye akiambiwa kitu ako tayari kugeuka.
Mm.
Sawa sawa?
Amen.
Mtu ambaye ako tayari kufundishwa, tabia kama ya mtoto mdogo. Mtu ambaye hawezi kupokea neema ya Mungu, hawezi kutumiwa na Mungu, ni mtu ambaye ako na pride na unteachable spirit. Mtu mwenye hataki kufundishwa, umerealize hivyo, umekuwa kwa makanisa, especially si watumishi wa Mungu. Kuna wale ambao hawezi kufundishika. Roho wa Mungu hawezi kutumia mtu kama huyo. Sawa sawa. Kile kiwango ako atabaki kwa sababu akimuongezea kuna hatari atamalizwa.
Hapo. Mm.
Naona nilikuwa nawaambia ule wakati mwingine miguu membamba unaongezewa mzigo mkuu. Kwa hivyo atakuacha hapo. Lakini kama uko tayari kufundishwa. Kwa mfano mimi nikienda nyumbani kwa mzee wangu ako 81 years. Ataangalia, ni mtu wa kukagua mambo. Ataangalia mpaka atafute makosa anirekebishe. Na mimi nitafanya makusudi makosa ili mzazi wangu anirekebishe. Haikuwe mzazi bado.
Mm.
Sasa akuwe mzazi.
Mm. Mzazi.
Sababu anakuja ananiambia, wewe sasa sio wewe, sio mtoto wangu tena, wewe ni ndugu yangu. Na ukikaa unaona anasomea wengine wote, wewe hakusomei. So saa nyingine mimi nitafanya makusudi, nitaangusha kalamu. Eh, ukuje kuokota hii. Niwe mtoto kwake.
Mtoto.
At least aone tumeelewana.
Amen.
Mm.
Kwa sababu lazima mmoja awe juu. Bwana asifiwe.
Amen.
Amen.
Kwa hivyo tujifunze, kila mtu ako na nafasi yake.
Mm.
Kila mtu ambaye amekuja hapa anamegewa na kuna kiwango fulani kinaingia ndani yake. I wish mngekuwa mnaona vile ambavyo inafanyika kwa roho. Kuna mengi ambayo unapata kwa kusikiza tu. Kufanya nini? Kusikiza kwa Mungu inamaanisha a lot. Wakati umesema tu leo, mimi acha nilete bana kunisikie. Hiyo tu. Acha niwaambie, 80% kile nasema mtasahau. Unajua hivyo?
Amen.
80% kile mnafundishwa hapa mnasahau.
Sawa.
Unaenda na mbili, tatu. Lakini ile mambo ambayo imefanyika kwa roho, ile moto ambayo imeingia ndani yako, kesho itakukumbusha moja, itakukumbusha moja. Wewe huwezi kumbuka wewe mwenyewe. Mara nyingi tukihubiri wengine wanalala. Lakini ule moto ni muhimu, ule moto uingie.
Ingia.
Ukiingia, kazi ya Roho Mtakatifu ni kutukumbusha na kutuambia Kristo ni nani. Tunafundisha kuhusu, sikutaka kufundisha ila lakini acha nifundishe tu. Nguvu za ufufuo ndio hiyo moto naongelea. Nguvu za ufufuo. Nguvu za, ukisikia mtu amepona ni nguvu za ufufuo. Kristo alikuwa mwanadamu kama sisi. Alikuwa binadamu. Wakati tulimuua alikufa. Alifanya nini?
Alikufa.
Alikufa, alikuwa na ngozi ya Wayahudi kama Mwarabu. Alipokufa yule Myahudi alikufa. Yesu Myahudi alikufa. Wakati alikufa sasa, kuna Mungu alikuwa ndani yake. Yule Mungu anaitwa Neno, ako ndani ya Yesu Kristo. Alienda kwa Baba. Baba akamwambia, nilikuahidi nitakufufua. Akamuingiza nguvu za ufufuo. Wakati lile neno aliingiza nguvu za ufufuo, pale mwanzo palikuwa na neno. Ukisoma waraka wa kwanza Yohana, in the beginning there was a now Kristo, roho wa Kristo ni neno.
One.
Sawa sawa?
Mm.
So hilo neno, wakati Kristo alikufa mwili, neno ikaenda kwa Baba.
Baba akasema nilikuahidi lazima ufufuo. Akatoa nguvu za ufufuo kwake kwa lile neno. Lile neno likakuwa ndio uzima. Likarudi kwa ule mwili. Iliporudi kwa ule mwili, ule mwili haukuwa Myahudi tena.
Yes.
Ilikuwa nuru.
Amen.
Kwa hivyo wakati Kristo anatokezea hapa, hauoni ati ni mzungu, anakaa taa, light. Kwa hivyo yule Kristo Myahudi hayupo tena.
Tena.
Yule Kristo kusikia uchungu hayupo tena. Huyu ni Kristo ambaye atakuja, atapita kwa huu ukuta.
Yes.
Amen.
Huyu ni Kristo ambaye unamuita tu wakati unaomba tu, Baba, katika jina la Yesu, ashakuja tayari.
Amen.
Amen.
Ako hapa. Mkisema Pastor Moses, mwende Nandi Hills, sisi tuko na crusade hapa, yeye apeleke evangelism huko. Huyu Yesu tuko naye hapa na Pastor Moses ako naye wapi? Hapimiwi hewa tena, hapumui kama na wewe, hapana.
Amen.
Sawa sawa.
Amen.
Wakati unashika tu umesema Baba, nimesamehe kila mtu, wewe dhambi zako pia zimesamehewa That is how easy it is.
Amen. Zote.
Ukishamkiri tu Kristo ni Bwana, umesamehewa dhambi. Lakini kuna deni moja, wewe ni kivuli ya Kristo sasa. Kuna mtu ambaye anatengana na kivuli yake?
Hapana.
Lakini tofauti ni hii. Wewe you're not the real thing. The real thing ni Yesu.
Amen.
Wewe ni kivuli.
Kivuli.
Nani anafuata mwingine?
Kivuli.
Kivuli inafuata mwenyewe, si ndio? Sisi tunataka Yesu atufuate.
Amen.
Ninasema hii ndio shida yetu. Tunataka Yesu atufuate.
Amen.
Tukienda kupigana na jirani, tunataka Yesu atufuate. Mwili itafuata kivuli?
Hapana.
Haiwezekani. Sharti ufuate Yesu.
Kivuli
Yesu ni mtu wa kukasirika?
Hapana.
Hufai kukasirika. Ukikasirika sana hii jua isiza.
Sana.
Yesu alipigwa, kuna mahali alipigwa kofi. Alirudisha kofi?
Hapana.
Hufai. Mbona kivuli inarusha ngumi na Kristo arushi ngumi? Inamaanisha hiyo kivuli si ya Yesu, ni ya mtu mwingine.
Mwingine.
Na kama kivuli si ya Yesu, hiyo kivuli haiwezi kuponya mtu. Unaelewana?
Amen.
Pastor Pamela anacheka sana. Hii kivuli lazima tuelewe ni ya nani. Vile hii kivuli inaongea ni Yesu. Vile hii kivuli